Pia, lakini tutakuwa tukiangazia mchango maalum wa wanaume. Ndugu zangu, kwa mwaka huu 2025 maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii katika kukuza usawa wa kijinsia, kuangazia haki za wanawake na wasichana pamoja na uwezeshaji wa wanaume na wanawake kwa pamoja, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ya hapa nchini inaonyesha kuwa idadi ya watu nchini ni milioni 61,741,120, ambapo wanawake ni 51% na wanaume 49%. Katika mkoa wa Mbeya pekee wanawake ni milioni 1,219,926, sawa na 52%, huku wanaume wakiwa milioni 1,123,828, sawa na 47.9%. Hii ni ishara dhahiri kwamba wanawake ni kundi kubwa, na hapa leo nimeisikia salamu ya wanawake ni jeshi kubwa. Sasa tukisema tu jeshi kubwa, nikawa natazama wajeshi walioko humu ndani, sijajua wanatutazamaje sisi wanawake ambao hatujapita jeshini. Lakini tukijiita jeshi kubwa ni kwamba tunao uwezo wa kupigana. Sasa hatuangalii kama tumepitia mafunzo ama vipi, lakini tukiitwa jeshi maana yake tunaweza kulinda, tunaweza kutuliza fujo, tunaweza mambo yote hayo wanawake wanaweza kufanya. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kongamano hili ni sehemu ya maandalizi kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani na linatoa fursa adhimu ya kujadili namna ya kuimarisha biashara kwa wanawake kwa kutumia mifumo bora ya sera na kifedha ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika uchumi wa nchi yetu. Mada kuu ya kongamano letu ni maendeleo ya wanawake katika biashara na mchango wa wanaume katika miaka 30 ya Beijing. Kwa hivyo watoa mada wetu watakaoendelea watakapokuwa wakiangazia hoja hii, naamini washiriki wote tutashiriki kikamilifu ili kuweza kutoa mchango wetu ambao mchango wa leo wa kongamano hili utatupelekea tutasema nini siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Mada hii inatupa nafasi ya kutafakari hatua ambazo wanawake wamepiga katika sekta ya biashara na uchumi, changamoto wanazokumbana nazo, pamoja na miongozo ya kisheria inayowasaidia kufanikiwa. Biashara ni mojawapo ya nyenzo muhimu zinazomwezesha mwanamke kujitegemea na kuchangia uchumi wa taifa letu la Tanzania. Ndugu washiriki, katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika fursa zinazotolewa kwa wanawake katika biashara, hasa katika sekta za kilimo, ujasiriamali, utalii, teknolojia na huduma. Mojawapo ya fursa hizo ni utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika ambao unalenga kuondoa vikwazo vya kiushuru na kupanua masoko ya bidhaa zetu katika nchi za Afrika. Utekelezaji wa mkataba huu unafungua milango ya soko la pamoja la zaidi ya watu bilioni 1.3 barani Afrika. Aidha, Tanzania imesaini, kuridhia na inatekeleza pia mikataba ya kikanda kama ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ambayo inawezesha upanuzi wa biashara kwa wanawake. Kwa sasa kampuni 11 za Tanzania tayari zinatumia fursa ya biashara kupitia mikataba hii kwa kusafirisha bidhaa kama vile kahawa, katani, viungo, karanga na tumbaku kwenda nchi za Nigeria, Ghana, Algeria na Morocco. Nitoe rai kwa Watanzania wote, wanawake na wanaume, kurasimisha biashara zao ili kunufaika na fursa mbalimbali ikiwemo kufanya biashara barani Afrika ambapo masharti yasiyo ya kiushuru yamepunguzwa sana. Ndugu zangu, wananchi wote wakiwemo wanawake Wana fursa ya kuongeza masoko kupitia maonesho mbalimbali hapa nchini, yakiwepo maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane, lakini pia maonesho ya biashara yanayojulikana kama Sabasaba, ambayo yanajumuisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali. Mkoa wa Mbeya ulipata fursa ya kuratibu maonesho ya wakulima wa Nane Nane mwaka 2023, ambapo zaidi ya watu milioni 2 walishiriki maonesho hayo. Hivyo najua wanawake wafanyabiashara walitumia fursa hiyo kuweza kujipatia kipato, lakini pia kuweza kukutana na wafanyabiashara waliotoka katika mikoa mingine nchini na wale waliotoka nje ya nchi ya Tanzania. Sote ni mashuhuda wa bidii na uthabiti wa wanawake wa Nyanda za Juu Kusini katika sekta ya biashara. Wanawake hawa ni miongoni mwa wafanyabiashara hodari nchini, wakihusika katika biashara za ndani na nje ya nchi. Ukitembelea masoko ya mikoa hii, utashuhudia jinsi wanavyopambana kwa juhudi kubwa kuanzia alfajiri mpaka jioni, wakihakikisha wanachangia maendeleo ya familia, jamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Nawapongeza sana kwa bidii hii wanawake wote wa Nyanda za Juu Kusini. Na pia nitoe rai kwa wanawake hawa kuendelea kutumia fursa za kibiashara zinazoendelea kutolewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na ufunguaji wa mipaka ya nchi yetu kwa kuwa sehemu ya Afrika Mashariki, lakini pia Umoja wa Nchi za Kusini mwa Jangwa la Sahara, ambapo serikali yetu imeunda jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ambalo lipo kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa, likiwa na lengo la kuwawezesha wanawake kupata mafunzo ya biashara, kukuza mtandao ya kibiashara na kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Hadi kufikia Disemba 2024, majukwaa haya yalikuwa tayari yamesambaa katika mikoa 26, halmashauri 152 kati ya 184, kata 1354 kati ya kata 3957 na mitaa na vijiji 1859 kati ya vijiji 12318. Nitoe wito kwa wanawake ambao hawajajiunga na majukwaa haya wafanye hivyo ili wasipitwe na fursa mbalimbali zinazojitokeza, ikiwemo kuongeza mtandao wa kibiashara hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuhuisha sera zetu kulingana na maboresho ya mwongozo wa uundaji na uratibu wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Ndugu washiriki wenzangu, nimejulishwa kuwa kongamano hili linalenga pia kuhimiza na kuongeza kasi ya ushirikishwaji wa wanaume katika masuala mtambuka, kwani tafiti zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanaume bado ni mdogo, hususan katika mapambano dhidi ya udumavu, ukatili wanaume wanawake. Mataifa ambayo yamewahusisha wanaume kikamilifu katika kampeni mbalimbali ikiwemo zile za lishe bora yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kukabiliana na changamoto zinazoikumba jamii. Ni muhimu kuelewa kuwa usawa wa kijinsia hauwezi kufikiwa bila ushirikishaji wa wanaume, bila ushirikiano na wanaume. Wanaume wana jukumu kubwa kuwa sehemu ya mabadiliko chanya katika jamii. Tunapoadhimisha miaka 30 ya azimio la Beijing, tunatambua na kuthamini mchango wa wanaume katika kuboresha hali ya wanawake, ikiwa ni pamoja na kusaidia familia, kushiriki katika malezi ya watoto na kuunga mkono sera zinazolenga kuleta usawa wa kijinsia. Makofi kwa wanaume jamani. Katika kongamano hili tutapata fursa ya kujadili kwa kina jukumu la wanaume katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hatuwezi kutegemea juhudi za wanawake na serikali pekee. Wanaume pia mnayo nafasi kubwa katika kubadilisha mwelekeo wa jamii yetu. Ni lazima tufahamu kuwa ukatili wa kijinsia hautatokomea, Na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi hautafanikiwa ikiwa hatutachukua hatua madhubuti kama jamii kwa ujumla. Wanaume mpo tayari? Wanaume mpo tayari? Nategemea kuona idadi kubwa ya wanaume wakishirikiana na wanawake katika kutetea haki sawa kwa wote ili kufanikisha maendeleo na uwezeshaji wa uchumi kwa pamoja. Ndugu washiriki, kwa upande wa biashara, wanawake wamekuwa na mchango mkubwa katika kuanzisha na kuendesha biashara ndogo na za kati ambazo hutoa ajira na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Hata hivyo, bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo upatikanaji wa mikopo, elimu ya biashara na vikwazo vya kijinsia ambavyo vinakwamisha uwezo wa wanawake kufikia rasilimali muhimu za kibiashara. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuimarisha mifumo ya kifedha ili kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu katika sekta ya biashara. Wananchi wa mikoa za Nyanda za Juu Kusini, hususan mkoa wa Mbeya, tutumie fursa ya mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu inayotolewa kwa wanawake 4%, vijana 4% na 2% kwa watu wenye ulemavu. Jambo la msingi ni kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ambao watawaelekeza taratibu za maombi ya mikopo hiyo na pia kuwahamasisha msikate tamaa, kwa sababu sisi tuko wengi kuliko kiasi cha fedha kinachopatikana. Hivyo lazima tutiane moyo kutokukata tamaa. Moja ya mafanikio makubwa ya biashara ni upatikanaji wa rasilimali fedha. Hivyo ni muhimu kufuata taratibu sahihi za maombi ya mikopo hiyo. Vile vile kuna fursa ya mikopo kwa wafanyabiashara wadogo inayotolewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia benki ya NMB kama tulivyosikia hapa, lakini pia kupitia benki ya CRDB na kupitia benki ya Azania Bank. Na naamini benki nyingine pengine pia nazo. Kwa hiyo tutumie pia fursa hiyo. Mikopo hii inayotolewa tunaweza kufaidika nayo ikiwa tutaweza kujisajili kwenye mifumo wa kielektroniki wa halmashauri husika ili kupata vitambulisho rasmi vya kibiashara ili kuwa na sifa ya kupata mikopo. Aidha, tutumie pia madirisha ya mikopo kwa wanawake yaliyopo katika taasisi nyingine za kifedha hapa nchini. Ndugu wananchi wenzangu wa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini, mtaji wa kwanza wa mfanyabiashara ni nidhamu ya fedha. Hakikisha unaweka akiba kidogo kidogo kutoka kwenye faida ya biashara ili kukuza mtaji. Pili, hakikisha unapata elimu ya biashara ili kuongeza maarifa ya usimamizi wa fedha. Tatu, hakikisha unazingatia matumizi sahihi ya mikopo ili kuhakikisha biashara inakuwa kwa faida. Sasa hapa najua kuna wengine ambao tukipata mkopo tunasema kwa sababu nitalipa kwa tabu, bora nianze kwanza na supu kidogo, mambo fulani hivi nibadilishe kwa kutumia mkopo, alafu kwa sababu nitateseka sana na malipo ama marejesho, basi nijifurahishe kwa siku ya leo. Sasa ile inakuwa sio matumizi sahihi ya mkopo uliopewa.